Magonjwa yetu ya wanadamu zaidi ya 70% yanatoka kwa wanyama, na dunia yote inapaswa ijue jambo hilo sasa. Kwa hivyo ninyi wataalamu ya afya ya wanyama, pambaneni kuiambia dunia ielewe, tuwarahisishie kazi hawa wataalamu wa afya ya binadamu. Mwanzo watu walijua kuwa kumbe maradhi mengi yanatoka katika maji. Unywaji wa maji machafu umetupelekea tukawa tuna afya mbovu sana. Uwekezaji mkubwa ukafanywa katika usalama wa maji, maji safi na salama. Lakini baada ya kazi kubwa kufanyika, kwa dunia ikapeleka hela nyingi huko, na ni kweli sasa hivi tunashukuru hata serikali yetu ya awamu ya sita inapotokeza barabarani au kwenye majukwaa tunapozungumza, tunasema kifua mbele kwamba walau sasa tunakwenda vizuri. Mijini tuna zaidi ya 80% na vijijini tunapandisha, kuondokana na tatizo la watu kunywa maji yasiyokuwa safi na salama. Lakini sasa kuna shift ya jambo hili. Kumbe shida iko huku kwa wanyama. Magonjwa yote yanayotusumbua duniani hivi sasa yanatoka kwa wanyama. Recently tumehangaika na corona hapa, tunaambiwa kwamba imetoka kwa wanyama, na magonjwa mengine mengi yanayotoka kwa wanyama kutokana na mahusiano yetu. Sasa yako hayo ya moja kwa moja yanayohama kwa wanyama kuhamia kwa wanadamu. Kumbe yako yaliyojificha pia yanayotokana na shughuli zetu. Sasa angalie, changamkeni. Sasa hili jambo likifunguliwa likaeleweka vizuri, uwekezaji utashifti, utakuja huku. Kumbe tunaweza tukawa tunahangaika kutibu watu na gharama kubwa sana za kutibu watu, kumbe sisi tunahangaika mahala tulipoanguka, hatutazami mahala tulipojikwaa. Tuhangaike na tulikojikwaa. Tulikojikwaa ni huku. Tukishughulika vizuri na mahala tulipojikwaa, itatusababishia kupunguza gharama kubwa sana kule ambako tunakwenda kuangukia. Tutawarahisishia madaktari wetu kazi. Siku hizi kuna strain za ajabu za magonjwa zinaibuka kila siku, na watu wanahangaika sana kutafuta kila mara majawabu. Nimefurahi imezungumzwa hoja hapa na Profesa Mdegela ya kuku. Kuku kuna vitotoleshi vingi mno vimeibuka, watu wanatotoa tu. Wapi wanatoa? Parent stock hiyo iko wapi? Shamba liko wapi la hiyo parent stock? Matokeo yake yule anayechukua wale kuku anakwenda nyumbani, kwa sababu akiwaweka wale kuku muda mfupi tu ugonjwa ukija wanakufa wote. Na watu kwa kugundua hilo, ili wasife wote, kuanzia day one anawalisha chakula chenye antibiotics kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 30 huko ni mwendo wa kumpa madawa, akiamini kwamba kwa kufanya hivi hatakufa, na ni kweli hafi. Unamuondoaje katika hiyo jambo sasa? Haondoki huyo. Lakini hayo madawa yote tunaokuja kula ni sie na watoto wetu. Mimi nimekuwa muulizwaji mkubwa wa maswali bungeni kwa miaka mingi sana, natetea kwamba hawa broilers hawana shida, hawana shida, hawana shida. Oh bwana wewe, hivi vichochea. Bahati mbaya wengi hawajui hii habari ya antibiotics, wanajua habari ya zile boosters, vichochea. Nawaambia hizo ni proteinous materials tu, hazina athari yoyote, kwa sababu vitamins zinauzwa madukani huko zote ni proteinous materials. Tunachukua vitamins nyingi ambazo zinaandikwa na ninyi wenyewe wa famasia, mara nyingi tu Kama afya yako imezembea zembea, uli vizuri, unaambiwa bwana haya, na ule uandikwaji wenu ninyi wenyewe mnaujua. Mnakoroga pale, wanaenda kanunua hizo vitamins. Those ni vitu ambavyo vinaongeza chachu ya kuongeza afya. Hali kadhalika wazalishaji wa vyakula mitaani wako wengi mno. Sasa makongamano haya mkikaa humo, kama TVLA hana uwezo wa kufanya yeye kazi peke yake. Unajua sisi watu wa serikali tuna tabia ya kusema mzalishaji wa chakula atoke alete pale maabara tumchunguzie. Anakuja siku ya kwanza, ukishampa certificate ukamwendorse, mara ya pili na ya tatu na ya nne na ya tano haji tena, na wewe uko ofisini unamsubiri. Tengenezeni mikakati ya pamoja, ndio One Health. Tengenezeni mikakati ya pamoja ya kushirikiana. Wewe huna uwezo wa kifedha, lakini madaktari mawilayani wamejazana kibao wa binadamu. Wewe una vituo vichache, mimi ZBC zangu hazizidi 10 all over the country. Lakini hiyo sio kesi, kwa sababu we talk of One Health na athari inahama kutoka kwa wanyama inahamia kwa binadamu. Tatizo lenu wataalamu wetu ni wazuri mno wa maandishi, mnaandika vizuri sana alhamdulillah. Sasa mkiambiwa twendeni kwenye utekelezaji, hamfunguki kufanya ubunifu ili tuweze kusukuma mambo, ama mnafanya kulingana na mwongozo kwamba bwana anatakiwa huyo anayezalisha aje kwangu mimi, kwa hiyo mimi ni boss, nasubiri aje. Hawaji. Watu wanatafuta maisha, they don't have that time to come to you at your offices. Ndugu zangu, ninyi lazima mtusaidie kama taifa hili.